Wa Jacob. Jacob ni yule mtu mwenye alitrickiwa na Laban. Father in law alimtrick. Alikuwa amependa gialdem, akamwambia, "Work for 7 years nakupatia huyu gialdem." Alienda akapatiwa first born, alikuwa anaitwa Leah. Hapo ndio ngori za Joseph zilianzia from the word go. Ikabidi awak another 7 years. So alikuwa anapendaga huu wife yake wa pili Rachel tena sana. Yeye ndo alikuwa favorite wife juu wa kwanza ni kutrickiwa, akapewa, akaambiwa, "Wewe achukua huyu, alafu sasa ukiwork for another 7 years nitakupatia." So Joseph was the 11th son wa Jacob, na mzae alikuwa anampendaga sana. Kulikuwa na ka last born kalikuwa kanaitwa Benjamin. But from the word go God alikuwa ameonanga tu hapa vitu fiti in Joseph, alikuwa ameziona. So from the word go alikuwa anampenda tena sana. He was the favorite son. Sasa hawa mabro mazee walikuwa wanaona, ai, hapana, mbona mzae anapenda huyu bro? Alafu huyu bro alikuwa na hii talent ya alikuwa ana interpret dream sana. Alikuwa na hiyo kipaji. Akiota kitu ina come through, anajua venye atafanya. So kuna siku moja ameota tu ameenda na mabro wake wote kuokota grain, alafu hizo grain zote zikabow, zikamuinamia yeye grain yake. Akaenda akaambia mabro wake, mabro wake wakaanza kuplot, wakasema, "Huyu mtu huyu anajionangaje?" The other dream yenye alikuwa ameona sasa kuna sun, moon na 11 stars. Sun ni budake, moon ni madhake, alafu hizo 11 stars ni mabro wake wote. Akaenda akawaambia pia hiyo dream. Ase wakaanza kuplot, wakaona huyu mzae anapenda huyu mtoi. Huyu mtoi ako na hizi madreams, anajifanya sana yeye ndio otero. So kuna hii coat yenye budake alikuwa amepeanga Joseph. Wakaenda wakaichukua, wakasema, "Huyu mtoi lazima tumade." But Ruben alikuwa anapendanga sana sana huyu Joseph. Akasema, "Hapana mazee, tusimade, tuende tumrushe kwa well fulani yenye iko inafanya job." Akaenda akamrusha hapo, and then sasa before atoke hapo wako na caravan ikikam, wakamuuza kama slave, akapelekwa Egypt. Alafu akapelekea budake hiyo coat ikiwa na madamu, akasema, "Eh, mazee, mtoi wako amekufa mazee. Yaani ukikaa mwambiwe mtoi wako amedie." Anyway, akaenda akauzwa, Potiphar akamchukua kama slave. So Potiphar alikuwa anaona slave hapa, alafu buda yake alikuwa anaona huyu is a very good son. Na God alikuwa ashaona huyu ataenda kuwa mambo fiti huko. So akaenda huko, wife ya Potiphar akaona potential boyfriend, akaona huyu anaweza kuwa chali yangu. Akaenda kumseduce. Joseph akakataa, akasema zi, akaaccusiwa of rape, akaenda akaekwa ndani. Sasa kwenye aliyekwa ndani akakuwa na wase wawili wenye aliinterpret dreams zao. So siku moja huyo Farao wa Egypt sasa venye alikuwa na dream, kuna ule mse alikuwa cupbearer akakumbuka, akasema, "Joseph, kuna mse fulani anaitwa Joseph huko ndani you interpret dreams." Na hivyo ndio alikamigi akapenya. So the moral of the story ya Joseph ni ya kwamba, as in, wase wengi kwa life yako wanakuonanga kama we ni mtu hivi hivi, because you see, for Jacob alikuwa anaona huyu ni son mpoa sana. For the brothers walikuwa wanaona huyu ni useless dreamer, hakuna kitu anaweza fanya kwa life. Alafu for the travelers walikuwa wanaona, ah, huyu ni slave, hapa tumeomoka, tumepata kakitu. Potiphar alikuwa pia anaona huyu ni a very fine servant. Potiphar's wife alikuwa anamwona, ah, huyu ni potential boyfriend. Na wale maofficers pale walikuwa wanaona huyu mse ni prisoner, lakini God alikuwa ameona huyu mse atakamkukua mse mbigi tena sana Egypt. So don't be discouraged by what people see in you, be encouraged by what God sees in you. Wase wenye wako na wewe hapo around, they might never see your potential. Wanaweza ona wewe ni mse useless, hakuna kitu unadu, lakini Sajani nani mse? Sajani ule mse anaona potential in you, so he places you in every situation akijua huyu atapenyea hapa. Walimuuza wakifikiria ataenda kuwa slave. Cheki sasa, yeye ndo alienda kuomoka na akawaokolea all those years to come. So don't worry about people, what people say around you. Wewe jua tu utaomoka. Na hiyo ndio story ya Joseph sasa pale kwenye Bible.
In a more life thing, just to add on it, ile unafaa una take pia on top of it ni ati Jah alikuwa ashaonanga shida itakamkutokea kwa Israel, sawa sawa, kwa watu wa Israel.
Yes, sir. Yes, I. Yes, I.
Alafu vile Joseph aliendaga Egypt,
Yes, I.
ile time hiyo ngori ilitokeaga drought, sawa sawa, ile time drought ilitokeaga huko, wakakam kutafuta food Egypt. Joseph ndo aliokolea, aliwaambia gendeni mkamnyinyi wote, badala kujanga tuwapee food, mnaenda tu nayo huko, endeni mkamnyinyi wote.
Yes, I. Nyinyi wote.
Alafu when people think they've buried you, anyway, when hao mabro wako alifiraga wamemuuza na imeisha, you went and became a prime minister in Egypt.
Ndio seed inamea. Ndio hiyo sasa. Seed imemea msee, mnaibari inaenda inamea inaomoka, au sio?
You get hapo jaja run things in a final run because it says about that.
Ndio hiyo. Hapo sawa kabisa.
More fire.
Top Shamuni ana.